Wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Karibu mtazamaji. Watu wanane wanaoshukiwa kuzua vurugu kwenye msafara wa naibu rais Daktari William Arap Samoei Ruto mjini Busia siku ya Jumamosi walifikishwa mahakamani mjini humo. Wanane hao Frida Ouma, Michael Omondi, Daniel Ouma, Freddy Kokoth, George Ondonya, Ruben Barasa na wengine wawili ambao wako chini ya umri wa miaka 18 walikanusha mashtaka dhidi yao. Hakimu Lucy Ambasi ameagiza waendelee kuzuiliwa hadi Novemba tarehe 5 watakapojua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Watatu pekee kati yao wako na vitambulisho. Kati ya hao wote ni watatu pekee ndio waliotambulika kama Wakenya rasmi wanamiliki vitambulisho.
Ni ukweli ama sio ukweli? Sio ukweli. Not true.
Of the court that whereas the accused persons are entitled to a bond as a constitutional right, I am persuaded by the prosecution counsel, Mr. Namasake, that there are grounds to deny you bond. However, as suggested, I'm going to allow a pre-bail report to be submitted before this court and will mention the matter on
8th of November. Itatajwa tarehe 5 mwezi wa 11.
For pre-bail report.
Sawa.
Meanwhile, they are going to be remanded in custody, Korinda GK Prison.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Robert Malala ambaye yuko mjini Busia aliyetuandalia. Kwenye tanzia.